Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Asante sana Mama Janet Wanjiru pamoja na Jairo Simiyu kwa kahawa ambayo mmesema kwamba wacha Bwana Ezra apate kahawa weekend hii. Mwenyezi Mungu awabariki na nyinyi, na nyie nyote ambao mnazidi kunitazama. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Support ambayo mnaendelea kunipea kunitazama na kulike video na kusubscribe ni kubwa sana. Mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho serikali haijajua. Pesa haziwezi zikabadilisha msimamo wa wananchi. Pesa haziwezi zikanunua upendo. Pesa haziwezi zikanunua kura. Money cannot buy love. Money cannot buy trust. Money cannot buy votes. Personal assistant wake William Ruto, inavyosemekana, Farouk Kibet, waliaibika wakashindwa cha kuzungumza walipoaibishwa, they were embarrassed na umati ambao walikuwa wamelipa upande wa Nyamira ili kukataa upinzani na kukubali serikali ya William Ruto. Sasa viongozi hawa wa Kenya Kwanza wakiongozwa naye Raymond Omollo, tukuje Farouk Kibet, Aaron Cheruiyot, Daniel Manduku, Beatrice Adagala, Doris Donya, Jair Chanda, Linet Toto, Jerusha Momanyi, Stephen Mogaka na Esther Okenyuri na viongozi wengine waliaibika upande wa Nyamira Kitutu Masaba constituency, wananchi walipokataa kudunisha viongozi wa upinzani. Wananchi ambao walikuwa wamelipwa ili kushangilia viongozi hawa wa Kenya Kwanza upande wa Nyamira Kitutu Masaba walikuwa wameambiwa kwamba wakitaja viongozi wa serikali wananchi washangilie na waseme tutam. Vile vile wakaambiwa kwamba kiongozi yeyote wa upinzani akitajwa, iwe Matiangi mwenye anatoka Gusii, iwe Gachagua, wananchi waseme kwamba hakuna kura ambayo watapata. Wananchi wakakula pesa, kitu ambacho napendea the Gusii people, unawapea pesa ndio wanafanya kibarua. Wakakula pesa, lakini sasa one of those leaders ambao wanampigia William Ruto kampeni aliposimama kudunisha viongozi wa upinzani, wananchi walimwaibisha. Women rep wa kaunti ya Kisii Doris Donya Toto alisimama akitaka kudunisha Matiangi, akawauliza kwa lugha ya nyumbani ya Kikisii, nyinyi mnaona kweli Fred Matiangi anaweza akawa endorsed na viongozi wa upinzani ili agombee kiti cha uraisi, au anaweza akapewa hata nafasi ya unaibu rais au running mate au cheo kikuu pale kwa hii upinzani katika uchaguzi ujao? Wananchi unajua walisemaje? Ndio, ndio. They were expecting wananchi kusema no, hawezi akapewa. Huyu mama sasa Doris Donya Toto, women rep wa kaunti ya Kisii, Wananchi waliposema ndio tuko na imani, maybe Gachagua, Edwin Sifuna, Kalonzo, they might endorse Sifuna. Huyu women rep wa kaunti ya Kisii alikuwa disappointed mpaka kwenye kanda ambayo nitakuwekea mtazamaji wangu, utaona jinsi ambavyo alikuwa disappointed. Kwa sababu gani? Walikuwa wameambia wananchi hivi, wakidunisha Matiang'i wananchi waitike, ah, huyo hawezi akapewa, tumtaki. Lakini wananchi wakawaaibisha, wakasema kwamba we believe in Matiang'i. Kumaanisha nini? Walienda pale kukula pesa za serikali, lakini baadaye watapigia Matiang'i kura au watafuata Matiang'i kwenye msimamo ambao atawapea. Kindly subscribe. Sikiliza hii kanda ya sekunde 9.
Gaki numoroche gento eko nkoegwa tore igoro aria, mbatebe omogusi ande numoroche nkoegwa tore.
Vile vile hapa mtazamaji wangu, nimezungumza na wananchi ambao walikuwa kwenye huu mkutano upande wa Kitutu Masaba. Mashabiki zangu, I have so many reporters ambao walikuwa pale, nikawauliza hivi, huu mkutano uliishaje? Kaniambia mkutano uliisha serikali ikiwa imepata aibu. Kwa nini? Wananchi hawakufanya jinsi ambavyo walikuwa wameagizwa. Namba 2, wananchi walinung'unika. Sikiliza venye naambiwa kutoka kwa ground. Wananchi walinung'unika Farouk Kibet alipoita muungano wa upinzani kwamba wao ni wa kabila. Lakini sometimes tena mimi ninaona huyu Farouk Kibet anachukia Gachagua, anachukia viongozi wa upinzani, akifikiri kwamba William Ruto yeye ndio malaika. Farouk Kibet anafikiri hizi pesa ambazo wanapea wananchi 200, 100, 200 eti kwamba zinaweza zikabadilisha msimamo wa wananchi. Mfano, alipokuwa anazungumza alisema eti kwamba viongozi wa upinzani ni wa kabila, eti ambia wale wa kabila watembea hapa Kisii. But I was like, juzi tu Matiang'i, Gachagua, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Justin Muturi, they were in Kisii campaigning. Alafu Farouk Kibet, sometimes masomo ni kitu mzuri. I'm telling you the truth. Sometimes masomo ni kitu kizuri. Nenda shule, soma, hata usipopata kazi uko na akili. Sijui kama Farouk Kibet alimaliza shule. Imagine anasema eti kwamba ambia wale wa kabila wakuje hapa Kisii wapige kampeni na wazungumze na wananchi. But opposition ilikuwa Kisii juzi tu wakipiga kampeni, na wakasonga mbele wakasema kwamba hatutaki yule mkabila Gachagua atoke wa Mnyoro akuje kupiga kampeni hapa, tunataka akae wa Mnyoro. Yaani wanataka Gachagua akuwe wa Mnyoro ndio wapate terms za kumtusi. Lakini tena ukimsikiliza Farouk Kibet alisema kwamba wale wa kabila hawataki kukuja Kisii kuzungumza na wananchi. Lakini tena anasema kwamba wamemfungia Gachagua akuwe wapi? Wa Mnyoro. Sasa Farouk Kibet anaelewa kila ambacho anazungumza kweli?
Sisi tunamwambia wakabila wazoee kuwa Wakenya, wazoee kuja Nyamira, wazoee wakuje Kisii. Ile kitu hatutaki, hatutaki ukabila ya macho wazi. Hatutaki yule mtu mkabila alifukuzwa bunge atembee akisurura. Tumemwachia kazi moja tu, aishi huko kwa nyororo. Mnasikia? Aishi wapi? Kwa nyororo. Mimi nasikia watu wanasema wa Munyoro. Hakuna kitu kama wa Munyoro, anaitwa kwa nyororo. Ashindwe ama asishindwe? Mkabila ambaye hajui kutunza Wakenya, hata hajui kununulia wamama kitu kidogo.
You know, I'm like, katiba yetu ya Kenya, mtazamaji wangu, inasema kwamba kila Mkenya yuko na ruksa ya kutembea na kuishi mahala popote katika taifa letu la Kenya. Katiba hiyo ikasema kwamba mwanasiasa anaruhusiwa kuuza sera zake kila kona ya taifa letu la Kenya.
Haiwezi ikawa kwamba Farouk Kibet anatuambia eti kwamba wamefungia yule Gachagua akuwe wa Munyoro asiende Kisii. But on the same note wanasema hivi eti akina Gachagua wamekataa kukuja Kisii kupiga kampeni. You know, I'm like, mnafikiri hawa wananchi ambao mnaongelesha ni wajinga? Wananchi wamechanuka. Wananchi wamejua kwamba hata kuondolewa kwa Rigathi Gachagua madarakani, Gachagua hakukuwa amefanya kosa, ila walikuwa wamemwekea makosa ya kuundiwa, fabricated charges. Ladies and gentlemen, why do you think the good people of Gusii, Kitutu, Masaba constituency decided to embarrass and disappoint the government leaders ambao walitoka pale wakiwa wananung'unika kwa sababu wananchi hawakufanya walivyokuwa wameambiwa na hawa viongozi? Number one, wananchi walisikika wakisema hivi, wamejifundisha kutoka Ol Kalou. Wanataka kukula pesa za serikali kwa sababu pesa zimekuja kwa wingi, lakini kura wanajua wataweka upinzani. Wananchi wanauliza hivi, kwa hii miaka 4 hii serikali ilikuwa wapi? Sasa hivi ndio wanaanza kupitapita wakiandaa vikundi vya wamama eti kwamba wanawachangia pesa. Hawajatuundia barabara, ushuru wameongeza, corruption imeongezeka katika taifa letu la Kenya, kazi hamna, lakini wanakuja na pesa eti kwamba wanachangia akina mama. Hizo pesa zikatoka wapi? Hiyo ni corruption ambayo inaendelezwa na utawala huu, na ndio maana wananchi walisema kwamba wacha walete pesa, sisi tutakula hizo pesa zao, lakini tutafuata mkondo wa Ol Kalou. Ol Kalou walikula pesa za serikali, kura wakapigia kiongozi wa upinzani. Mpaka nimeona Aisha Jumwa anasema eti kwamba ninaomba uweze kufungua kitabu cha Mlima Kenya, haya kifungu cha Ol Kalou mstari wa by election, mahala ambapo wananchi waliamua kuembarrass serikali. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Namba 2, wananchi hawawezi wakamsaliti mtoto wao Fred Matiang'i eti kwamba kwa sababu wamepewa pesa kidogo ambazo hata haziwezi zikatosha kununua sukari kilo 3 na serikali. Wananchi walisema kwamba Bwana Ezra, hatutaki tukudanganye, sisi tuliendea pesa, tuliendea pesa, na tulipotoka pale bado ni one term. The government is now disappointed. Wameshindwa wakuje na mbinu ipi? Mliona jana William Ruto siku ya Alhamisi alikuwa anataka kuzindua Vision 2060. Rigathi Gachagua alivunjilia mbali ile Vision 2060 ya William Ruto. William Ruto was so disappointed that Rigathi Gachagua knew his speech, his lies, and he watered down that speech, that presidential address. I don't know what is your take. Ila kama William Ruto anafikiri kwamba ile mbinu ambayo walitumia kipindi cha Moi, mbinu ya kuprint pesa nyingi sana, wakapeana, wakahonga, wakanunua kura, wananchi watakula hizo pesa na watapiga kura kwingine. Miaka 4 wamekuwa wapi hawajaleta maendeleo? May God bless you.